The sound that brought down Jericho.
Ile sauti ambayo iliangusha kuta za Yeriko.
I want you to make noise, saying bye-bye to the struggles of the past 26 years.
Nataka upige kelele.
You are saying goodbye to the struggles of the past 26 years.
Kelele hizo zitamaanisha kuaga yale magumu yote ambayo unayapitia.
You are stepping a new season.
Unaanza majira mapya.
So make that noise of joy.
Hebu piga kelele za furaha.
For the 26 years, for the 26 years,
Kwa miaka 26,
this is the word.
Hili ni neno.
How many are expectant?
Wangapi wanatarajia?
How many are expectant?
Wangapi wanatarajia?
I think my church is that side there. My church is there. Baba says,
Kanisa langu liko kule nje.
Baba says, no, the church is here. It's not that side.
Anasema hapana, kanisa liko hapa, sio kule nje.
Are we ready for the word?
Tuko tayari kwa ajili ya neno?
Let's go to Deuteronomy
Twende kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza na ule mstari wa 6.
chapter 1, verse number 6. Deuteronomy chapter 1,
Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari ule wa 6.
verse number 6. And the message for today's day, the move of God.
Na ujumbe wa tarehe leo, mtembeo wa Mungu.
The move of God.
Mtembeo wa Mungu.
I'll be sharing three things
Nimekuwa nikizungumza vitu vitatu ambavyo vinakusababisha
that can cause you to miss out the move of God.
kukosa utembeo wa Mungu.
Amen.
Amen.
Please read. Please read.
Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza na ule mstari wa 6, Biblia inasema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha.
The Lord our God spoke to us in Horeb, saying, you have dwelt long enough at this mountain. God bless the reading of his word.
Mungu abariki kusoma kwa neno lake.
The message is the move of God.
Ujumbe wa leo unasema kutembea kwa Mungu.
The children of Israel, they were on a journey.
Wana wa Israeli walikuwa safarini.
The journey was to the promised land.
Ile safari ilikuwa ni nchi ya ahadi.
I believe this church, you are on a journey.
Ninaamini hili kanisa mpo katika safari.
Are you with me, somebody?
Je, ni sawa?
So the children of Israel, they were on a journey.
Kwa wana wa Israeli walikuwa safarini.
The main goal was a promised land.
Alafu Mungu alikuwa ndio nchi ya ahadi.
On their way to the promised land, they came to a place, they became comfortable,
Njiani kuelekea nchi ya ahadi, wakafika mahali wakawa wameridhishwa, wametulia,
and they stayed there for too long.
na walikaa hapo kwa muda mrefu.
God wants you to experience
Mungu anataka ukutane zaidi ya utukufu wake,
more of his glory. But when you become too comfortable,
lakini unapotulia zaidi
you lose the hunger
unakosa ile njaa
to press on in prayer, to seek him.
kuendelea na maombi, kumtafuta.
So the first point
Kwa hiyo pointi ya kwanza,
to why people miss the move of God
kwa nini watu wanakosa mtembeo wa Mungu?
is they have become comfortable.
Ni kwa sababu wameridhishwa na kutulia.
We are used to singing the same song.
Tumekuwa tukiimba wimbo ule ule,
We are used to saying the same things.
tumezoea kuona vitu vile vile,
We know maybe after 12 o'clock we'll go home. We know after 12 we'll go home.
tunajua baada ya kusafiri tunaenda nyumbani.
So we have become so comfortable.
Kwa hiyo tumetulia.
But if you are to do great things in God,
Lakini ili kufanya mambo makubwa kwa Mungu,
you must refuse to settle for anything.
lazima ukatae kutulia,
You must desire more.
lazima ushaukie zaidi.
The more you desire God,
Kwa kadri unavyokuwa na shauku ya Mungu,
the more you see the move of God.
ndivyo unavyoona mtembeo wa Mungu.
But when you become comfortable,
Lakini ukiridhishwa na kutulia,
it is as if also God has stopped working.
mambo ya Mungu yanaacha kutenda kazi.
So what you have seen
Kwa hiyo unachokiona
In the past 26 years
Kwa miaka 6 iliyopita
shouldn't make you feel like you have arrived.
isikufanye uone kama umefika.
Hello? What you have seen in the past 26 years should not make you feel like you have arrived.
Ulichokiona kwa miaka 6 iliyopita isikufanye uone umefika.
You must still be hungry to see the unseen.
Lazima uwe na njaa ya kuona usiyoyaona.
How hungry are you?
Una njaa kwa kiasi gani?
Don't become comfortable.
Usitulie.
Don't become comfortable.
Usitulie.
There are some of you,
Kuna baadhi yenu
the moment you got married,
ule wakati ambapo mlioa mkatulia na kuridhishwa, hamuombi tena.
you became comfortable. You stopped praying. Now when problems are attacking you,
Sasa matatizo yanakushambulia, unachanganyikiwa.
you seem confused. It is because when you become comfortable,
Kwa nini? Kwa sababu unaporidhishwa na kutulia unakosa mtembeo wa Mungu.
you miss the move of God. God is always on the move.
Mungu mara zote yuko akitembea.
God is always on the move.
Mungu mara zote anatembea.
The reason why stations exist
Kwa nini vituo vipo?
is not for people to stay there.
Sio kwa ajili ya watu kukaa hapo,
It is a meeting place to move.
ni sehemu ya wao kwenda sehemu nyingine.
In our spiritual lives, we must be careful not to get to a stage to feel comfortable
Katika maisha yetu ya kiroho lazima tuwe makini, sio kufikia mahali na kuridhishwa na kutulia na kusema hii ndio yenyewe, nimeona uzuri, ndio yenyewe.
and say, this is it. I have seen the building, so this is it. You must be hungry for more.
Lazima uwe na njaa zaidi.
Ask your neighbor, how hungry are you for the move of God?
Uliza jirani yako, una njaa kiasi gani ya mtembeo wa Mungu?
If you don't have this hunger,
Kama hauna hii njaa,
you will be still telling us of testimonies that happened in the 60s.
utakuwa ukituelezea ushuhuda wa mambo yalitokea siku hizo,
Yet you are in 2000s.
ingali huko katika miaka 2000.
So God is not the problem.
Kwa Mungu sio tatizo,
It is you. You are not hungry to see more signs and wonders.
ni wewe hauna njaa ya kuona ishara na maajabu.
Say, oh, in the olden days.
Unajua zile siku za kale,
I don't want to hear about the olden days.
sitaki kusikia hizo siku.
I serve the God of now.
Ninamtumikia Mungu wa sasa.
So I want to see more miracles.
Nataka nione miujiza ya sasa.
I want to see this Bible becoming true in my days.
Nataka nione Biblia hii ikifanyika kweli katika siku hizi.
When people become comfortable,
Watu walipotulia
they don't have the hunger
wanakosa njaa ya mambo zaidi.
for more. I want to challenge you.
Nataka nikupe changamoto.
Be hungry for more.
Uwe na njaa zaidi.
Be hungry to see a difference in this community.
Uwe na njaa ya kuona tofauti katika jamii hii.
Be hungry to become the agent of change God will use.
Uwe na njaa ya kuwa wakala wa mabadiliko ya kutumiwa na Mungu.
So these children of Israel, they became comfortable.
Kwa wana wa Israeli wakatulia.
God's aim was not the mountain, but the promised land.
Lengo la Mungu halikuwa limefikia kukaa pale.
They overstayed at the mountain
Walikaa zaidi katika ule mlima hadi Mungu akawakumbusha,
until God reminded them, you've been on this place for too long.
mmekuwepo mahali hapa kwa muda wa kutosha, wako wengi wenu,
There are many of you. God is waiting for you to move with him.
Mungu anawasubiri kusenda kutembea naye.
But you have become too comfortable.
Mmetulia mno, ulichokibeba
What you currently have. So at times, what is keeping you comfortable, God will have to cause it to start to trouble you
wewe ni nyakati kinachokufanya utulie. Mungu anataka asababishe kianze kukutaabisha,
so that you think straight
ili kwamba ufikiri makubwa
and desire more.
na kushaukia zaidi.
May God revive your hunger.
Hebu Mungu achilie njaa yako.
May God revive your hunger.
Mungu auishe njaa yako.
May God revive your hunger.
Mungu auishe njaa yako.
May God revive your hunger.
Mungu auishe njaa yako.
Some of you, it's you that is repeating the same season
Baadhi yenu ni wewe ambaye unarudia majira
because you are not hungry to change.
kwa sababu hauna njaa ya badiliko.
God is ready to change your life, but you need to move.
Mungu yuko tayari kubadili maisha yako, lakini unahitaji kutembea.
I don't know I'm speaking to.
Sijui kama nazungumza na mtu.
I will serve a God who's on the move.
Ninamtumikia Mungu anayetembea
From You cannot be in God and be stuck.
Hauoni kwamba Mungu amekwama mahali.
Then it's you with a problem.
Kwa hiyo ni wewe mwenye tatizo.
How hungry are you?
Una njaa kiasi gani?
Don't let comfortability
Usiache kutulia na kuridhika kukusababisha kukosa kutembea.
cause you to miss out the move. Just because you got the job,
Tu kwa sababu umepata kazi,
you say, I'm too occupied, I can't come to church.
unasema nimekuwa na mambo mengi siwezi kuja kanisani.
Satan is waiting for you.
Shetani anakusubiri.
I say, Satan has not changed just because you got the job.
Nasema shetani hajabadilika tu kwa sababu umepata kazi.
Wait, become too comfortable.
Wewe endelea tu kutulia,
Hey, there will be trouble in paradise soon.
utataabishwa hivi punde.
I've seen it, man of God.
Nimeona mtu wa Mungu,
There are people back home. There are people back home.
kuna watu kule nyumbani wamekuwa wakija kanisani kwetu kabla hawajafunga ndoa.
They used to come at our church before they got married. They got married, they start missing prayer.
Wamefunga ndoa, wanaanza kukosa maombi.
You know, my husband is not born again.
Unajua mume wangu hajazaliwa mara ya pili,
Yet we the one that prayed for her to get married.
na sisi ndio tulimwombea yeye aolewe.
The prayer that brought the husband,
Maombi yaliyomleta mume
she's abandoned in that place.
yanamfunga kule.
Suddenly, oh, my husband is having another woman.
Ghafla, unajua mume wangu sasa ana mke mwingine, ananitendea mambo mabaya.
He's abusing me. Because you stopped seeking God for more.
Kwa sababu uliacha kumtafuta Mungu zaidi,
You settled with what you wanted, you thought you had arrived.
na kile ambacho ulifikiri umekipata ukaona umefika.
I am praying for you.
Ninakuombea hautamkosa Mungu
You will not miss God just because of today's answer to your prayer.
tu kwa sababu maombi yako, majibu ya maombi yako leo yamejibiwa.
This Bible must become new to you.
Hii Biblia lazima ifanyike mpya kwako.
You must see these things you talk about
Lazima uone ya mambo tunayozungumza katika kila maisha ya kila siku.
in your everyday life. The second point, why people don't experience the move of God.
Point ya pili, kwa nini watu wanakosa mtembeo wa Mungu?
Familiarity.
Kwa sababu tu ya mazoea.
Things to be sacred anymore. Sacred. Familiarity happens when you don't consider sacred things to be sacred anymore.
Mazoea yanatokea pale ambapo umetengwa kuvichukulia kimaalum.
The moment
Kuna nyakati vitu vitakatifu
holy things are treated like they are not holy,
vinafanywa kama sio vya kitakatifu.
just know
Ja tu watu wamezoea.
people have become familiar. People walk into the church, they do as they want.
Watu wanakuja kanisani wanafanya kama wanavyotaka.
People come into the house of God, they talk as they want.
Watu wanakuja nyumbani kwa Mungu wanazungumza kama wanavyotaka.
Familiarity.
Mazoea.
In the olden days,
Katika siku za zamani
people would be afraid to take communion.
watu walikuwa wanahofu kuja kushiriki.
If in the week
Kama katika wiki wanaishi maisha ya
they lived a life of sin, Situations.
Wataanza kubadili hali.
But as so long consecration is not in our midst,
Lakini kama sheria, kujitenga sio haipo katikati yetu,
we will go alone without the presence of God.
tutaenda sisi wenyewe bila uwepo wa Mungu.
God was so serious about consecration
Mungu alimaanisha sana kwa habari ya kujitenga kwa wana wa Israeli,
with the children of Israel that he would not even allow them to marry the neighboring nations.
kwa kiwango ambacho hata hamtaruhusiwa kuwaoa mataifa.
Why was he stopping that?
Kwa nini alikuwa akiwazuia?
He knew that in the intermarriages,
Alijua katika kuingiliana kindoa
they will borrow some things which would pollute the presence of God.
kuna vitu vyote ambavyo vitaharibu uwepo wa Mungu.
So for them to continue hearing the voice of God,
Kwa hiyo kwa wao kuendelea kuisikia sauti ya Mungu, ilibidi awape sheria
he had to give them a law that will protect them from copying the habits of those nations.
ambayo itawalinda kutoka katika tabia za hao watu wa mataifa.
I really surprises me, man of God.
Unajua hii inanishangaza sana.
You find this sister loves the Lord. This sister loves the Lord.
Unamruhusu Bwana,
Then goes and bring a man who's not born again.
unaenda unamleta mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili
And the trousers is almost here.
na suruali yake inakaribia hapa, anaanza mchungaji, sasa sisi tumependana.
I say, Pastor, we are in love. You are not in love, my dear.
Hauko kwenye mapenzi,
You are possessed.
Umevamiwa.
Say, can't I pray to change him?
Unasema hivi kwani siwezi kumwombea abadilike?
I wish you well.
Ninakutakia mema.
I don't know I'm speaking to. I wish you well.
Sijui kama nazungumza na mtu, ninakutakia mema.
You'd rather wait on God. You'd rather wait on God
Ni bora ukamsubiri Mungu
than to risk to have a marriage
kuliko kukimbilia ndoa
that will have you Satan as your father-in-law.
ambayo itakufanya uvunje sheria.
If Satan is your father-in-law,
Kama utavunja baadhi ya sheria, ninakutakia mema.
I wish you well. You will always get in trouble with your father-in-law.
Mara zote utapata taabu na wakwe zako.
Child of God,
Mtoto wa Mungu,
you would rather wait on God than to have a name that you are married,
ni bora ukamsubiri Mungu kuliko kuwa na jina la kwamba wewe ni mwanandoa
yet it is leading you astray.
ambapo inakupotosha.
I know you will not like this.
Najua hii hauwezi kuipenda.
I know you will not like what I'm saying.
Najua hauwezi kupenda ninachokisema.
Some of you, that guy, all he does is drinking, smoking.
Baadhi yenu, yule jamaa anakunywa, anavuta,
You were there, you have a first child for him.
upo hapo na una mtoto naye,
You have now a second
Onyesha tu kwamba huyo mtu hajaokoka
If he truly loves you,
na ni kweli anakupenda,
he comes and says, send me this type of photo.
anakwambia hebu nitumie picha fulani, unajua ninachozungumza.
You know what I'm talking about. If he really loves you,
Kama kweli anakupenda, mwambie.
tell him, even the holiest of holies,
Hata patakatifu na watakatifu,
not every priest entered there.
sio kila kuhani anaweza kuingia huko.
If we are going to see the move of God,
Kama tunaenda kuona mtembeo wa Mungu,
we who are in the house of God must stop living the life of sinners.
sisi ambao tuko katika nyumba ya Mungu lazima tuache kuishi maisha ya dhambi.
It is in the nature of a sinner to live in sin.
Ipo katika asili ya wenye dhambi kuishi katika dhambi, lakini wewe,
But you, it is not in the nature of Christ to sin.
haipo katika asili ya neema kutenda dhambi.
You know, this is a burden, I'm telling you.
Unajua hii ninaisikia katika nafsi yangu, lazima tubadilike na kuipata hii jamii.
I can feel it in my spirit. We have to change and win this community. We must be the shining light.
Lazima sisi tuwe kinara kinachoangaza, maisha yetu ya ubiri.
Our life must preach. Some of you, he's telling you to say you pay for the abortion.
Baadhi yenu anakuambia kwamba ulipie kwa ajili ya kutoa mimba,
And you call that love.
na unaita kwamba hayo ndiyo mapenzi.
You can hide from people.
Unaweza ukajificha kwa watu,
But I want to tell you this.
lakini nataka nikwambie hii,
Satan can never be trusted.
shetani kamwe haaminiki.
It's a matter of time.
Ni swala la muda tu.
What you are doing in the secret.
Unachokifanya sirini.
I've never seen a pregnancy which comes from the back.
Mimi kwa kweli sijawahi kuona mimba inayotokea huku nyuma, mara zote iko mbele.
It is always in the front. What you are doing in the secret, if you don't repent, the devil will leave you.
Unachokifanya katika siri, kama hautatubu, shetani atakuacha, lakini aibu haitakuacha, itakuaibisha.
But shame will not leave you. You'll be exposed. So now we have murderers.
Sasa tuna wauaji,
People have been aborting.
watu wamekuwa wakiuliwa.
So when they come in the presence of God, God says, no, there's human blood.
Wanapokuja katika uwepo wa Mungu, Mungu anasema hapana, kuna damu ya mtu, una hatia.
You are guilty. So we live in a generation.
Tunaishi katika kizazi
People have found modern ways of sinning without being known that they're sinning.
watu wameboresha namna ya kutenda dhambi bila watu wengine kujua.
What are you watching with those phones you are having?
Hivi unaangalia nini katika hizo simu ambazo mnazo?
A mind that is corrupt
Fahamu ambayo imeharibiwa
cannot pick the things of a holy God.
haiwezi ikabeba vitu vya Mungu mtakatifu.
He has told us in the word, says, I am a jealous God.
Ametuambia katika neno kwamba yeye ni Mungu wa huruma.
I am a jealous God.
Ni Mungu mwenye wivu.
It is good that Ananias and Sapphira,
Ni vizuri kwamba Anania na Safira
their stories in the New Testament,
hadithi yao iko katika Agano Jipya,
because you would have said it is in the Old.
kwa sababu tungesema ipo katika Agano la Kale.
Even in the New Testament, God does not tolerate sin.
Hata katika Agano Jipya Mungu havumilii dhambi.
Because some people say, no, we are in the New Testament.
Unajua kuna mwingine katika Agano Jipya,
That was under the Old Covenant.
katika Agano la Kale, hiyo ilikuwa ni katika Agano la Kale huko.
Ananias and Sapphira, over their own money,
Anania na Safira kwa fedha yao wenyewe,
the wrath of God hit them.
nguvu ya Mungu ikawapiga.
Some of you, you made promises that you don't mean.
Baadhi yenu mliweka ahadi kwamba hamuhitaji,
You are guilty of that.
mna hatia ya hiyo.
You need to repent before the Lord.
Unahitaji kutubu mbele za Bwana.
The third point, why people don't see the move of God
Na pointi ya tatu, kwa nini watu hawaoni kutembea kwa Mungu?
is ignorance.
Ni ujinga.
Ignorance.
Ujinga.
It is so good when I see the house of God.
Ni vizuri mno ninapoona katika nyumba ya Mungu kwamba kuna vijana,
Now we have young ones. So that when they grow, they will know that this place was built on a price of prayer.
ili kwamba watakapokuwa watajua kwamba eneo hili lilijengwa kwa gharama ya Wenu hapa sio kitu kidogo, inaonekana ni kawaida tu,
It's not a small thing. It seems ordinary. But you are planting a seed.
lakini unapanda mbegu.
Wherever this child will go, God will use that seed.
Popote huyu mtoto atakapoenda, Mungu ataitumia hiyo mbegu
Say, go to the God of your father.
kusema Mungu ni Mungu wa baba yako.
I have met people in my life, and they will tell you, I might not be serious with my salvation.
Nimekutana na watu katika maisha yangu na watakwambia
They'll say they are not serious with their salvation.
kwamba mimi simaanishi sana na wokovu wangu.
But they'll brag about the prayer life of their grandmother.
Kwa kweli hata wanadhihaki maisha maombi ya wazazi wao.
Your children must see you pray.
Watoto wako lazima wakuone unaomba.
Hello?
Hello?
Your children must see you pray.
Watoto wako lazima wakuone unaomba.
In other religions, they even take you to their shrine with them
Katika dini nyingine hata wanakuchukua na kupeleka katika nyumba zao za ibada
so that you see where the customers come from
ili uone kwamba wapi hayo mambo yanatokea ya biashara.
of their businesses. It is only us who call ourselves born again
Ni sisi tu ambao tunajiita tumezaliwa mara ya pili ambao hatumaanishi kusababisha watu kujua
who are not serious to cause people know the source of our help.
chanzo cha msaada wetu.
So when it is Sunday,
Kwa hiyo inapofika Jumapili, kama wewe ni mfanyabiashara, funga duka lako, beba watoto wako, walete katika nyumba ya Bwana.
if you are a business person, you are closing shop, carry your children, bring them to the house of God. As they grow, they are the future leaders.
Wanapoendelea kukua, wao ndio viongozi wa baadaye.
They will know that there was once a season
Watajua kwamba yalikuwepo majira ambapo mambo yalikuwa ni magumu.
when things were tough. We heard our father saying this prayer and fasting.
Tulimsikia baba yetu akifunga na kuomba maombi haya, wakasema na sisi hebu tuache tufunge na kuomba, kwa sababu wanajua,
They say, let their soul pray and fast. Because they are aware. They saw what you, their parents, did
waliona wazazi wao walichofanya katika siku za taabu,
in the days of the struggle. And they'll seek the same God.
na watamtafuta Mungu yule yule,
And when they see the breakthrough, the legacy will continue on.
na watakapoona upenyo, yale mabaki yataendelea tena na tena.
You see, in the demonic world,
Unajua, katika ulimwengu wa kishetani
anybody is a candidate.
kila mtu kule
Anyone is a candidate.
kila mtu
Candidate.
ni mtahiniwa.
Let me reduce this. Let me change the word for you. You see, it is you who looks at that child to be small.
Unajua wewe ndio unamtazama mtoto kuwa ni mdogo,
But to people that are working for the devil,
lakini watu wanaomtumikia shetani
age does not matter.
kwa kweli umri kwao haujalishi.
What matters is a human.
Kinachojalisha ni ule utu.
I have seen Satanists, 3 years old,
Nimeona mashetani yana miaka 3
and they'll begin to do things to a parent
na walianza kufanya mambo huko kwa wazazi wao, kwa kweli hauwezi hata kufikiri.
that you cannot even imagine. When the devil gets into your child,
Shetani anapompata mtoto wako,
they cease being your child. They cease being your child.
wanaona watoto wako, tabia zao zinakuwa ni za adui.
Their behavior becomes of the enemy. And why is that so?
Na kwa nini inakuwa hivyo?
Many believers, they will go for prayer.
Waamini wengi wataanza kuomba na wataacha watoto nyumbani.
They will leave their child home. Now these days we have TVs.
Sasa siku hizi tuna runinga,
You will leave them to watch TV the whole day.
wataacha watoto wao waangalie runinga siku nzima,
You don't have a time of prayer as a family.
hawana muda wa maombi na familia.
So the TV is raising your children.
Kwa hiyo runinga ndio inakuza watoto wako.
You've never been to America, but the demons from America will be ruling in your family.
Haujawahi kufika kule Marekani. Unajua mapepo kule Marekani yatatabisha familia yako, na utakuwa unashangaa ni kwa namna gani.
And you'll be wondering how. The TV you brought.
Ni hiyo runinga uliyoleta
Because of your ignorance.
kwa sababu ya ujinga wako.
If we are to continue seeing the move of God,
Kama tunataka kuendelea kuona mtembeo wa Mungu,
it's important to know where we're coming from.
ni muhimu kujua tumetokea wapi, tulianzaje.
How did we start? If we can remember, we started places today. Lots of places.
Maeneo mengi leo kule Uingereza, katika ardhi ya Uingereza
Today, in UK, in the land of UK, they are selling the churches.
wanauza makanisa.
The buildings have become social clubs.
Yale majengo ya Amekwisha, atakupa.
He shall provide. So if they have not been taught these things,
Kama haujafundishwa haya mambo,
somebody will come with good English
kuna mtu atakuja na Kiingereza kizuri
and thinks all these things happen by marketing.
na kusema unajua mambo yote yametokea ni kwa sababu tu ya masoko.
You know, these days people are marketing, they are not doing evangelism.
Unajua siku hizi watu wanatafuta masoko zaidi na sio kufanya uinjilisti.
You just take a post like this
Unachukua tu pozi kama hivi,
and then you put a good caption.
alafu unaweka kibwagizo kizuri pale, njoo mmoja, njooni nyote.
Come one, come all. That is marketing strategy.
Huo ni mkakati wa kimasoko.
Jesus was not using marketing strategy.
Yesu hakutumia mkakati wa masoko, alienda mwenyewe nje.
Go ye out. So now you'll be using the intelligence.
Kwa sasa hivi utakuwa unatumia ufahamu,
Have the church organize some tea.
alafu kanisa linaweka chai fulani,
You are trying to use it now to keep the people.
unajaribu tu kuwashikilia watu.
You have a short, small service.
Una ibada fupi fupi sana, unaweka hapo na
And you put the aircon. A good aircon. Air system.
unaweka mfumo mzuri wa hewa kibaridi.
That is what many are doing today.
Hivyo ndivyo watu wengi wanafanya, na wanakuwa na muda.
After a time, those people leave.
Kuna muda watu wao wanaondoka kwa sababu hawajafanywa kuwa wanafunzi, hawajakutana na Yesu.
Because they have not been discipled. They had not encountered Jesus. They came through the seduction of eyes,
Walifika tu kwa ushawishi wa macho, wakitumia mbinu nzuri za kimasoko.
using the good marketing system. We are not built on marketing system.
Hatujajengwa katika mfumo wa kimasoko, tumejengwa katika nguvu za Roho Mtakatifu.
We are built on the power of the Holy Spirit. We are built on the power of the Holy Spirit.
Tumejenga katika nguvu za Roho Mtakatifu.
In this generation and times we live in,
Katika kizazi hiki na nyakati tunazoishi,
where wickedness is on the increase, where wickedness is on the rise,
ambapo udhaifu unaongezeka mno,
you cannot survive without the Holy Spirit.
kwa kweli hauwezi kushinda bila Roho Mtakatifu.
You cannot survive without the Holy Spirit.
Hauwezi kushinda bila Roho Mtakatifu.
You cannot survive without the Holy Spirit.
Hauwezi kushinda bila Roho Mtakatifu.
My final point.
Pointi yangu ya mwisho,
Why people
kwa nini watu
miss out on the move of God
wanakosa utembeo wa Mungu?
is the spirit of religion.
Ni kwa sababu ya roho ya udini.
The spirit of religion is so deceptive.
Roho ya udini ni danganyifu mno.
You become your own godlike in your own mind.
Unakuwa wewe ndio kama Mungu mtu katika fahamu zako.
You make yourself to become the standard
Wewe ndio unakuwa taswira
instead of Christ becoming the standard.
badala ya Kristo kuwa ndio taswira.
Every sermon, you see me, you see me, you see me.
Kila kitu unaniona, unaniona, unaniona.
You don't point people to Christ. You don't point people to Christ.
Hauwaleti watu, hawaelekezi watu kwa Yesu.
You are talking of yourself.
Unajizungumzia wewe mwenyewe.
You have become a statue.
Unakuwa wewe ndio kila kitu, ndio mfano.
So you will not see the move of God in such a place.
Kwa namna hiyo huwezi kuona mtembeo wa Mungu, kwa sababu huyo mtu
Because that individual has become the small God in that location.
amekuwa ni Mungu mdogo katika hilo eneo.
If we are to continue seeing the move of God,
Kama tunataka tuendelee kuona utembeo wa Mungu,
the only Alpha and Omega
yeye ndiye Alfa na Omega pekee.
must be God Almighty.
Lazima awe ni Mungu muweza, hakuna mtu mwingine yeyote.
There is no other person. He does not share his glory with anyone.
Yeye ashiriki utukufu wake na mwingine yeyote.
I want you to remember that.
Na hiyo ni pointi ya kukumbuka.
Never you get to a stage
Kwa kweli usifikie mahali
that you begin to glorify yourself.
na unaanza kujitukuza.
Never you get to a stage where you allow people to glorify you.
Usifikie mahali unaruhusu watu wakutukuze.
As you are in a joyful mood,
Ukiwa katika namna ya furaha,
be quick to always return the glory to God.
kwa kweli uwe haraka kumrudishia Mungu utukufu.
If you want to see the move of God in your life,
Kama unataka uone utembeo wa Mungu katika maisha yako, hebu tusimame.
shall we rise up? It's time to pray.
Simama na tuombe.
It's time to pray.
Ni wakati wa kuomba.
It's time to pray.
Ni wakati wa kuomba.
It's time to pray.
Ni wakati wa kuomba.
Just tell your neighbor it's time to pray.
Mwambie jirani yako ni wakati wa kuomba.
If you are hungry for the move
Kama una njaa na mtembeo wa Mungu maishani mwako, ni wakati sasa wewe kuomba.
of God in your life, it's time for you to pray. We are going to make this prayer.
Tunaenda kuomba nini?
I want you to be upstanding, please.
Nataka mtusimame tafadhali.
I want you to be upstanding.
Nataka usimame wima.
I want to see more.
Nataka nione zaidi.
Lord, I want to see more of your glory.
Bwana, nataka nione zaidi ya utukufu wako.
Lord, I want to see more of your glory.
Bwana, nataka nione zaidi ya utukufu.
Lord, I want to see more of your glory.
Bwana, nataka nione zaidi ya utukufu.
Lord, I want to see more of your glory.
Bwana, nataka nione zaidi ya utukufu wako.
I want to see more of your glory.
Nataka nione zaidi ya utukufu wako.
I want to see more of your glory.
Nataka nione zaidi ya utukufu wako.
I want to see more of your glory.
Nataka nione zaidi ya utukufu wako.
I refuse to be comfortable.
Ninaongoza.
I choose to see more.
Ninachagua kuona zaidi.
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 Oh God, I am hungry to see your glory.
Oh Mungu, nina njaa ya kuona utukufu wako.
I am hungry to see your glory.
Nina njaa ya kuona utukufu wako.
I am hungry to see your glory.
Nina njaa ya kuona utukufu wako.
I am hungry to see your glory.
Nina njaa ya kuona utukufu.
I want to see more, Lord.
Nataka nikuone Bwana.
I want to see more, Father.
Nataka nikuone Baba.
I want to see more.
Nataka nikuone zaidi.
I want to see more.
Nataka nikuone zaidi.
I want to see more of your glory.
Nikuone zaidi ya utukufu wako.
I want to see more of your glory.
Nataka nione zaidi ya utukufu wako.
I refuse to settle for less.
Nakataa kuona,
I refuse to settle for less.
ninakataa kukaa.
I want to see more.
Nataka nione zaidi.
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 Lord, I want to see more of your glory.
Bwana, nataka nione zaidi ya utukufu.
Lord, I want to see more of your glory.
Nataka nione zaidi ya utukufu wako.
Lord, I want to see more of your glory.
Nataka nione zaidi ya utukufu wako.
Oh God, I want to see more of your glory.
Oh Bwana, nataka nione zaidi ya utukufu wako.
I want to see more of your glory.
Nataka nione zaidi ya utukufu wako.
I want to see more of your glory.
Nataka nione zaidi ya utukufu wako.
I want to see more of your glory.
Nataka nione zaidi ya utukufu wako.
I want to see more of your glory.
Nataka nione zaidi ya utukufu wako.
Lord, I want to see more of your glory.
Bwana, nataka nione zaidi ya utukufu.
Lord, I want to see more of your glory.
Bwana, nataka nione zaidi ya utukufu wako.
Lord, I want to see more of your glory.
Bwana, nataka nione zaidi ya utukufu.
Lord, I want to see more of your glory.
Bwana, nataka nione zaidi ya utukufu wako.
Lord, I want to see more.
Bwana, nataka nione zaidi.
I am hungry for you, Lord.
Nina njaa nawe.
I am hungry for you, Lord.
Nina njaa nawe Bwana.
Lord, I want to see more.
Bwana, nataka nione.
Lord, I want to see more.
Bwana, nataka nione zaidi.
Lord, I want to see more.
Nataka nione zaidi.
Lord, I want to see more.
Bwana, nataka nione zaidi.
I want to see more of your glory.
Nataka nione zaidi ya utukufu wako.
I want to see more of your glory.
Nataka nione zaidi ya utukufu wako.
I want to see more of your glory.
Nataka nione zaidi ya utukufu wako.
I want to see more of your glory.
Nataka nione zaidi ya utukufu wako.
I want to see more of your glory.
Nataka nione zaidi ya utukufu wako.
I want to see more of your glory.
Zaidi ya utukufu wako.
I want to see more of your glory.
Nataka nione zaidi ya utukufu wako.
I want to see more of your glory.
Nataka nione zaidi ya utukufu wako.
I want to see more.
Nataka nione zaidi.
I am hungry for more. Settle for less.
Bwana, ninakataa kukaa kwenye machache.
I refuse to settle for less. I refuse to settle for less.
Ninakataa kukaa kwenye machache. Ninakataa kukaa kwenye machache.
I am hungry, Lord.
Nina njaa Bwana.
I am hungry, Lord.
Nina njaa Bwana.
I need more. I need more.
Ninahitaji zaidi.
I need more.
Ninahitaji zaidi. Ninahitaji zaidi.
I need more.
Ninahitaji zaidi.
I need more.
Ninahitaji zaidi.
I need more.
Ninahitaji zaidi.
Lord, I need more.
Bwana, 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 ninahitaji zaidi.
I am hungry, Lord.
Nina njaa Bwana.
Lord, I'm hungry for you.
Bwana, nina njaa kwa ajili.
Lord, I'm hungry for you.
Bwana, nina njaa kwa ajili.
Lord, I'm hungry for you.
Bwana, nina njaa kwa ajili yako.
Lord, I need more of you.
Bwana, ninakuhitaji zaidi.
Lord, I need more of you.
Bwana, ninakuhitaji zaidi.
Lord, I need more of you.
Ninakuhitaji zaidi Bwana.
Lord, I need more of you.
Ninakuhitaji zaidi Bwana.
Lord, I need more of you.
Ninakuhitaji zaidi Bwana.
Lord, I need more of you.
Bwana, ninakuhitaji zaidi.
Lord, I need more of you.
Bwana, ninakuhitaji zaidi.
Lord, I need more of you.
Bwana, ninakuhitaji zaidi.
Lord, I need more of you.
Bwana, nakuhitaji zaidi.
Lord, I need more of you.
Bwana, ninakuhitaji zaidi.
Thank you for what you did, but I need more.
Asante kwa uliotenda, lakini nahitaji zaidi.
Thank you for what you did, but we need more.
Asante kwa uliotenda, lakini nahitaji zaidi.
We need more.
Tunahitaji zaidi.
We need more.
Tunahitaji zaidi.
We need more.
Tunahitaji zaidi.
We need more. We need more.
Tunahitaji zaidi. Tunahitaji zaidi.
We need more. We need more.
Tunahitaji zaidi.
We are hungry, Lord.
Tunahitaji zaidi. Tuna njaa Bwana.
We are hungry, Lord.
Tuna njaa Bwana.
We are hungry, Lord.
Tuna njaa Bwana.
We are hungry, Lord.
Njaa Bwana.
We need more testimonies.
Nataka shuhuda mpya.
We want new testimonies.
Nataka shuhuda mpya.
We want new testimonies.
Nataka shuhuda mpya.
Thank you for what you did 26 years ago.
Asante kwa uliotenda miaka 26 iliyopita.
But we want new testimonies.
Nataka shuhuda mpya.
We want new testimonies.
Nataka shuhuda mpya.
We need new testimonies.
Nahitaji shuhuda mpya.
We need new testimonies.
Nahitaji shuhuda mpya.
We need new testimonies.
Nahitaji shuhuda mpya.
Give us a new song.
Tupe wimbo mpya.
Give us a new song.
Tupe wimbo mpya.
Give us a new song.
Tupe wimbo mpya.
A new song.
Wimbo mpya.
A new song.
Wimbo mpya.
We have overstayed, Father.
Tumekaa vya kutosha.
Take us to the promised land.
Tupeleke katika nchi Ya amani.
Cry to God.
Lia kwa Mungu.
Cry to God.
Lia kwa Mungu.
Cry to God.
Lia kwa Mungu.
I speak a new season.
Natamka majira mapya.
Every works of the enemy, every works of the enemy, I come against it by the Spirit of God.
Kila kazi za adui, ninafuta kazi ya adui.
Loose her.
Wachie, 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 achia, achia katika jina la Yesu.
Loose her. Loose her. Loose. Loose her. Loose her. In the name of Jesus. Every pit that was dug for you, you will not die prematurely.
Kila pigo ambalo lilipigwa kwa ajili yako, hautalia tena,
You shall not die for your time.
hautalia tena.
I speak life in Jesus' name.
Tamka maisha katika jina la Yesu.
Receive life. Receive life.
Pokea maisha, pokea maisha, pokea maisha, pokea maisha.
Receive life. Every works of the enemy, I cancel in the name of Jesus.
Kila kazi ya adui ninaifuta katika jina la Yesu.
We want more, Father.
Tunahitaji zaidi Baba.
Oh God, we want more.
Baba, tunahitaji zaidi.
Oh God, we want more.
Mungu, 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 tunahitaji zaidi.
Father, change the stories of your people.
Baba, sikiliza hadithi za watu wako.
Change the stories of these men and women.
Ona hadithi za hao wanawake na wanaume.
Change the stories of these men and women.
Badili hadithi za wanawake na wanaume.
Father, in the name of Jesus, change the story of these men and women.
Baba, katika jina la Yesu, badili historia ya huyu mtu.
Oh my God. Father, locate those people
Baba, badili watu wako
who have been on the waiting list for too long.
ambao wamekuwa katika orodha ya kusubiri kwa muda mrefu.
Change the stories of these men and women.
Badili historia ya watu hawa. Baba, mtumie, mtumie, mtumie.
Today,
Fanya jambo jipya kwa familia leo.
do a new thing with the family here today.
Fanya jambo jipya kwa familia leo hapa.
Oh God, change the family today.
Oh Bwana, badilisha familia leo.
Change the family today.
Badilisha familia leo.
Through somebody in this meeting.
Gusa mtu mmoja La kusikia.